Nini hasa tukitarajie kuelekea tarehe 4 kwa mashabiki ambao walifanyiwa vurugu, au tuache tusubiri kama ya majirani?
Mchochezi huyu. Yaani hapo kimsingi anaulizia vita itakuwepo? Sema kazunguka tu, vita itakuwepo mwenyekiti? Bwana ndugu yangu mimi nikueleze, zimefanyika jitihada mbalimbali za kiuongozi na kiutawala, jitihada za viongozi wa klabu ya Young Africans kwa maana ya Engineer Hersi, CEO wa klabu yetu Andre Mtine na viongozi wakubwa pia wa klabu ya TP Englebert Mazembe. Zimefanyika jitihada pia za kiutawala kama nilivyosema, kwa maana ya balozi ya Kongo hapa Tanzania ikitupa ujumbe kutoka serikali ya Kongo kuja kwetu sisi kama klabu na kwa wanachama wetu. Jitihada zote hizi zimejielekeza kwenye kuhakikisha tunazingatia uungwana kwenye michezo. Na sisi kama Young Africans hatuamini kwamba fujo zile zimefanywa na klabu ya TP Mazembe. Tunaamini fujo zile zimefanywa na wahuni wachache kwenye mchezo wa mpira miguu, ambao wahuni hao wanatakiwa wapigwe vita kwenye kila eneo. Kwa sisi kama taasisi hatuna shida yoyote na TP Mazembe, hatuna shida yoyote na mashabiki wa uungwana wa TP Mazembe, hatuna shida yoyote. Sisi kama taasisi, kama ambavyo iko taasisi nyingine, tuna shida na wahuni kwenye mchezo wa mpira miguu. Wahuni ambao wanapiga watu viwanjani, wahuni ambao wanang'oa viti wa kupiga watu, wahuni ambao wanapiga timu, ndio tuna shida nao. Kwa hiyo hao hawatakuwa na nafasi kwenye mchezo wetu, na sisi kama Young Africans, uungwana ni jadi yetu. Tunawaahidi mashabiki wote wa TP Mazembe ambao wanasafiri kutoka Kongo kuja hapa wategemee kupata uungwana wa viwango vya juu kabisa kutoka Young Africans. Uungwana wa kiwango kikubwa mno. Hawataguswa popote, tutawagusa tu uwanjani, tutawapiga, tutaondoka na pointi zetu, tutakuja kufurahia. Basi hatuna shida na chochote kile. Kwa hiyo kwa hilo ndugu yangu ni kutoe wasiwasi na nipeleka ujumbe huu vizuri. Jambo hili sisi hatuko nalo kabisa kwenye mawazo yetu.